Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatatu, wiki ya 29 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Masomo yetu ya leo, somo letu la kwanza linatoka katika ule waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi wa sura ile ya 4 mstari ule wa 20 hadi ule wa 25. Na somo letu la Injili ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 12 mstari ule wa 13 hadi ule wa 21. Baada ya kuyasoma masomo hayo mawili, ni kukaribishe tusafiri wote katika tafakari hii iliyobebwa na maneno haya: uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Maisha ni dhamana. Uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu alivyokuwa navyo, ila maisha ni dhamana. Wapendwa taifa la Mungu, masomo yetu ya leo na hasa Injili Luka ile sura ya 12 mstari wa 13 hadi ule 21 yanatualika tutafakari kwa undani maisha yetu na uhusiano wake na mali. Mtu mmoja anamwendea Yesu mbele ya mkutano na kumwamuru amwambie ndugu yake amgawie urithi wao. Injili Luka ile sura ya 12 mstari wa 13. Badala yake Yesu anamuuliza swali la msingi na la kushangaza. Mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwangalizi au mgawanyi juu yenu? Injili Luka ile sura ya 12 mstari wa 14. Swali hili linatutaka kuweka bayana nini maana ya maisha yetu na mahusiano yake na mali. Ndugu yangu unayesafiri nami katika tafakari hii, elewa leo kwamba maisha yako ni dhamana hapa duniani na mali tulizo nazo tumeazimishwa tu kwa muda. Mali na vyote ni vya Mungu. Zaburi ile ya 24 mstari wa kwanza na Zaburi ile ya 89 mstari ule wa 11. Wapendwa wana wa Mungu, muda wetu hapa duniani na nguvu zetu, akili, nafsi, mahusiano na mali zetu zote ni zawadi toka kwa Mungu ambazo ametukabidhi tuvitunze na kuvitumia vizuri. Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 15. Sisi ni mawakili wa yale Mungu atupayo. Wazo hili la uwakili huanza na utambuzi wa kuwa Mungu ndiye mmiliki wa kila kitu na kila mtu duniani. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Zaburi ile 24 mstari wa kwanza. Hivyo Yesu anamtahadharisha kijana yule na sisi pia kwa kutuambia kwamba angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Mwinjili Luka ile sura ya 12 mstari wa 15. Uzima wako na furaha yako ya kweli haitokani na wingi wa mali ulizokuwa nazo. Kwa maana nyingine, vitu hivyo kwa kuwa navyo kwa wingi havituhesabii haki mbele za Mungu. Ndugu yangu, kama humwamini yule aliyefufuliwa kutoka wafu, yaani Kristo Yesu, wingi wa utajiri wako ni bure kabisa, kwa sababu mali zote ni za Bwana ukiwa wewe mwenyewe. Mtume Paulo anasema hivi: sisi tunaomwamini yeye aliyemfufua Yesu Bwana wetu katika wafu, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa haki. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 4 mstari wa 24b hadi 25. Hivyo wingi wa mali zako bila imani juu ya Kristo mfufuka ni bure. Hakika hatumiliki chochote kwa wakati wetu mfupi wa kuishi duniani. Mungu hutukopesha tunapoishi hapa duniani. Ilikuwa mali ya Mungu kabla hujaja, na Mungu atamkopesha mtu mwingine ukifa. Je, unabisha? Ndugu, ukweli ni kwamba unaifurahia dunia hii kwa muda mfupi sana, na ni kwa muda mfupi tu. Injili ya leo, yaani Mwinjili Luka ile sura 12 mstari wa 13 hadi 21, inatuambia kwamba asiyefahamu ukweli huu ni mpumbavu, kama mkulima yule tayari aliyetaka kuifurahisha nafsi yake kwa kusema, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi, bila kujua ni nani aliye sababu ya uzima wake. Lakini Mungu, maandiko yanatuambia, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo ilivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Mwinjili Luka ile sura 12 mstari wa 20 hadi 21. Ndugu yangu, bado furaha yako ipo kwenye mali bila hofu ya Mungu. Mungu alipowaumba Adamu na Hawa, aliwakabidhi uangalizi wa uumbaji wake na akawaweka kuwa wadhamini wa uumbaji wa mali yake. Maandiko yanatuambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 28. Ndugu unayesafiri nami katika tafakari hii, kazi ya kwanza ambayo Mungu aliwapa wanadamu ni kuangalia na kutunza vitu vya Mungu duniani. Wajibu huu haujaondolewa kamwe. Ni sehemu ya malengo yetu leo. Kila kitu tunachokifurahia yapasa tukione kama dhamana ambayo Mungu ameiweka mikononi mwetu. Hapo tena maandiko yanatuambia, hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto ile sura ya 4 mstari wa 2. Yesu mara kwa mara anaonyesha kuwa maisha ni dhamana na anatoa mfano wa talanta. Mfanyabiashara alikabidhi watumishi utajiri wake aliposafiri. Aliporudi alitathmini kazi ya kila mtumishi na kumpa ujira sawasawa na kazi yake. Yule tajiri anasema, vyema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Mwinjili Mathayo sura 25 mstari wa 21. Ndugu yangu, mwisho wa maisha yako duniani utatathminiwa kulingana na ulivyotumia yale Mungu aliyokukabidhi. Hii ina maana kwamba mambo yote unayofanya, hata yale mambo madogo madogo ya kila siku, yana matokeo ya umilele. Kama utaona mambo yote kuwa dhamana, Mungu anaahidi zawadi tatu katika maisha ya milele. Kwanza, utapewa uthibitisho. Atasema kazi nzuri, umefanya vyema. Kisha utapandishwa daraja na utapewa jukumu kubwa katika umilele. Nitakuweka uwe mwangalizi wa vitu vingi. Na mwisho utakaribishwa katika karamu. Njoo ushiriki katika furaha ya Bwana wako. Watu wengi wanashindwa kufahamu kuwa Pesa ni jaribu na dhamana toka kwa Mungu. Mungu anatumia pesa kutufundisha kumtegemea, na kwa watu wengi fedha ni jaribu kuu kupita yote. Na maandiko yanatuambia, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo ile sura ya 6 mstari wa 10. Mungu anaangalia jinsi tunavyotumia pesa ili kupima jinsi gani tunaaminika. Maandiko yanatuambia, basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Mwinjili Luka ile sura ya 16 mstari wa 11. Ndugu yangu, tunapoelekea kwenye chaguzi ndogo na hata kuu, unampimaje yule anayekuja kwako na kuomba ridhaa ya uongozi na kusimamia mali ya umma kwa uaminifu? Je, historia yake huko nyuma inathibitisha ukweli wa hiki anachokiomba leo? Tusiwakabidhi fisi zizi la kondoo, hakika kondoo hawatakuwa salama. Huu ni ukweli wa muhimu sana. Mungu anasema kuna uhusiano wa moja kwa moja baina ya ninavyotumia pesa zangu na hali yangu ya kiroho. Jinsi ninavyotawala pesa zangu, utajiri wa dunia, na kigezo cha kiasi gani Mungu anaweza kunikabidhi baraka za kiroho, yaani utajiri wa kweli. Hebu jiulize ndugu yangu, je, namna ninavyotumia fedha zangu yaweza kumzuia Mungu kufanya mambo zaidi maishani mwangu? Je, ninaweza kuaminiwa katika utajiri wa kiroho? Wapo watu wachache katika mazingira na maisha yetu walioweza kuthibitisha uhusiano wa moja kwa moja baina ya walivyotumia pesa zao na hali ya kiroho ya maisha yao. Pesa au utajiri wao havikuwa kipaumbele katika maisha yao, ila watu na maisha yao ya dhiki ilikuwa kero zake, na mara zote alijitahidi kutafuta suluhu ya kero hizo za watu. Mtu wa namna hii ndiye tunayeweza kumpa dhamana ya kusimamia mali ya umma. Alilolisema ndilo alilolifanya. Dhima hii ndiyo iliyompa nguvu ya kimaadili. Mfano wa mtu huyu ni baba wetu wa taifa, Julius Kambarage Nyerere, aliyetutangulia katika haki. Mungu amlaze mahali pema peponi. Sina shaka katika maisha yake, ipo siku atapewa uangalizi mkubwa zaidi na mama kanisa na kuwa mwombezi wetu, yaani mtakatifu. Yesu Kristo anasema, na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo atapigwa kidogo, na kila aliyepewa vingi kwake huyo vitatakwa vingi, naye aliyemwekea amana vitu vingi kwake huyo watataka na zaidi. Mwinjili Luka ile sura 16 mstari ule 48. Maisha ndugu yangu ni dhamana, na kadiri Mungu anavyokupa zaidi ndivyo anakutaka uwajibike zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Mali hazifaidii kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti. Mithali ile ya 11 mstari ule wa 4. Tuombe. Ee Yesu, nijalie ufahamu siku zote kuyaona maisha yangu kuwa dhamana. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumatatu njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako. Like, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari hii. Comment. Lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.